Mheshimiwa Mufti, kwa mwongozo wako unatuambia kila leo na kutukumbusha panapokuwa na mjumuiko kama huu, basi ni vyema wakatambuliwa wachache kwa ajili ya kuwawakilisha wengine, kwa sababu kuwataja wote itakuwa ni ngumu, lakini watambuliwe wachache ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na alhamdulillah, aliyeteuliwa katika siku ya leo atakayetoa utambulisho ni naibu mkurugenzi wa Hija na Umra Sheikh Omar. Tafadhali, mashekhe wapo na viongozi wapo, chukua nafasi hii kwa ajili ya utambulisho. Baada ya hapo tutapata neno kutoka kwa mashekhe kama ambavyo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ametuelekeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Nafasi yangu nimepewa kuwataja waliokuwa wachache katika wengi waliohudhuria. Wenyeji wenu wanawatambua wote kwa namna walivyowaalika na wana washukuru kwa kule kuja kwenu na kuhudhuria kwenu kwa wingi na kwa namna mlivyoalikwa. Tunaowataja ni baadhi ya viongozi wetu, akiwemo mwenyewe Samahat Mufti Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana yuko hapa akiongozana na naibu chief kadhi, mjumbe wa baraza la ulama BAKWATA Taifa Sheikh Ali Ngeruko yuko hapa akiongozana na katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan Said Kizenga yuko hapa, lakini akiwemo al-Allama Sheikh Yusuf bin Hussein Abdullah Subki ambaye yuko hapa kushotoni kwa Sheikh Ali Khamis Ngeruko, amepiga juba la kijani. Nafikiri yote namuona, lakini mbele yake yuko naibu mudir Sheikh Ramadhani Mabruk wa Shamsia. Lakini baada ya naibu mudir yuko Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro Sheikh Mlewa Shaaban. Hii ni mara yake ya kwanza kuhudhuria katika maulidi hii. Tunakushukuru Sheikh Shaabani Mlewa. Lakini mbele yake yuko mtu maarufu katika kijiji hiki, Sheikh Omar Samnefu. Yuko imamu wa Mchangani, Kichangani. Nilishakwenda kwenye hadhara yake kule Kichangani ikisimamiwa na ndugu yangu Alhaj Juma ambaye yeye makazi yake yako Arusha, lakini ndio Arusha, lakini ana hadhara kubwa kabisa anaisimamia pale Kichangani, na mimi nimehudhuria, na inshallah mwakani Mheshimiwa Mufti atahudhuria na yeye kwenye hadhara yako. Lakini mbele pale yuko Sheikh Mbwana. Huyu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, anaye ndugu yetu mmoja ambaye ni mfanyabiashara, yeye ndiyo sahiba wake mkubwa, na wakasema basi wewe ukatuwakilishe kwenye maulidi hii. Sheikh Mbwana, simama kabisa watu wakuone na ujue kwamba umemwakilisha Muhammad Kilua katika hadhara hii inshallah. Lakini yuko mtoto wa Allama Sheikh Abdurrahman bin Umar wa Mgaza, Na yeye sasa hivi kawa mwanachama wa Maulidi ya Mtume Muhammad kwa ufuasi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania alivyomvuta mpaka sasa kawa mwanachama wa Maulidi ya Mtume Muhammad. Simama wasalimie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'akum.
Mmesikia mwenyewe kasema niko pamoja nanyi.
Ummati Muhammad.
Lakini yuko mjumbe wa baraza la ulama, mjumbe wa halmashauri kuu. Mjumbe wa halmashauri kuu. Unajua furaha ikikuzidi unaweza ukakosea la mbele ukarudisha nyuma na nyuma ukapeleka mbele. Lakini mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, mteule wa Mufti Ustaz Jab Omar, simama uwasalimie Waislamu wako Komkonga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni mneki. Lakini nyuma kule yuko Alhaj Haji, simama wasalimie Waislamu wako Komkonga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yuko ndugu yetu Alhaj Haidar Machalika. Lakini kipekee yuko baba yangu hapa ambaye yeye alitulia tu tangu ninaposema, yeye ananiangalia tu, anaangalia nitakosea wapi tu. Si mwingine ni Sheikh Ali bin Zubair bin Mbwana Ngoda maarufu. Basi simama wasalimie Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda una neno lolote la kusema Sheikh wa wilaya Tafu, maana huyu ni Sheikh wa wilaya Tafu.
Mimi nashukuru tu, alhamdulillah rabbil alamin. Waislamu wenzangu wa hapa, tukaribisha katika maulidi haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanatutambulisha na yanatuunganisha katika mambo ya amani na mengineyo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wa wilaya Tafu pale wilaya ile ya Korogwe ndiyo Sheikh wa wilaya yake huyu, leo mmemwona amehudhuria katika maulidi hii. Lakini mbele yake yuko imam. Huyu ni imamu wa maimamu, kwa sababu aliteuliwa na huo imamu na mufti wa kwanza wa nchi hii Sheikh Hamid bin Juma bin Hamid Al-Buhr, Imam Swed. Huyu anaitwa Imam Swed. Karibu Imam Swed. Lakini huyu alikuwa kiongozi wangu na ni bosi wangu wa hija kwa huko nyuma kabisa. Kisa sasa hivi sio bosi wangu, sasa hivi bosi wangu mufti.
Assalamu Muhammad.
Basi simama wasalimie watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mratibu ofisi ya Mufti wa Tanzania.
Barakallah, bado bosi wake. Bado bosi wake.
Mbele yake yuko babu yangu Sheikh Idi. Huyu ndio walioachiwa na mzee Samsaso hapa kuangalia ngia mazingira ya hapa. Simama naye watu wakuone babu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini yuko imam wa msikiti wa Mzee Mwinyi maarufu pale Dar es Salaam katika jiji la gharama lile, Sheikh Muhammad Songoro maarufu. Simama wasalimie Waislamu wako Mkonga. Lakini huyu anajua akizigua ziguzigu huyu.
Assalamu alaykum.
Sasa yuko Sheikh wa kata maarufu, kata ile ya pale mjini Kariakoo, tuko naye hapa Sheikh Mahdi, na ni mmoja katika wale wanaongoza wakati watu wanaenda hija kule, ni wanaoteuliwa na Mheshimiwa Mufti katika kuongoza wale mahujaji kule. Tunaye hapa na yeye kasema na waunga watu wa Komkonga katika hadhara ya Mtume Muhammad. Basi toe usimamo, toe salamu Sheikh Mahdi, wewe ni mtu muhimu, maana ukija mjini Dar es Salaam lazima ufike Kariakoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni Kariakoo, soko liko wazi saa 24.
Lakini kama unasikia yeye ni mpenzi wa vizibao, lakini leo kapiga koti kwa sababu ya kuja kwa Mtume Muhammad. Tunaye katibu wa mkoa wa Arusha, tunaye katibu wa mkoa mzima wa Arusha. Katibu, simama wasalimie Waislamu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaani yule maendeleo ya Arusha ya baraza kama inavyosifika baraza Arusha ndiyo lenyewe, basi mwongozaji wake ni huyo katibu wa Arusha. Wallahi hadhara ya leo imependeza sana na ina nuru, kwa sababu muona wageni wanaendelea kuingia mpaka sasa hivi. Huyu ni mteule wa mufti huyu. Huyu anaingia sasa hivi ni Sheikh Abdul Rafi Bwanika. Huyu ana nafasi nyingi sana pale baraza. Katika moja ya nafasi zake ndiye anayesimamia miradi. Mnavyosikia sasa hivi BAKWATA ina miradi ya mabilioni. Una mradi kule Bukoba ambao umesimamishwa kwa bilioni 8, msimamizi wake ni Sheikh Abdul Rafiu. Lakini sasa hivi Iringa kuna mradi mwingine wa bilioni 21, msimamizi wake Sheikh Abdul Rafiu. Lakini kule Arusha, Tanga, kote kuna miradi mikubwa mikubwa, si mwingineo ni Sheikh Abdul Rafiu ambaye anaisimamia BAKWATA. Kwa kweli kwa sasa ina nuru na inapendeza kwa sababu ina miradi mikubwa mikubwa kama hiyo mnayosikia. Alafu wanasema watu mufti hajafanya kitu. Hujui tu, lakini mufti amefanya mambo makubwa kabisa. Tunaye ndugu yangu Sheikh Juma Rimki almaruf, huyu ni mfanya biashara pale Arusha. Huyu ni Sharif, na mufti akifika Arusha hapiti, lazima apite kwa ndugu yetu huyu kwa ajili ya kumpa salamu na kumuona pale nyumbani kwake. Basi ni mtu mkarimu sana. Hebu simama kidogo Waislamu, wasalimie Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hata hizi pipi mmeona tumegawa, kaja nazo yeye hizi kwenye gari yake, amkosi kitu ambacho yeye ataweza kugawa, na kaleta mswala tutapeleka msikitini kule, kaleta mashaf tutapeleka pale Darul Mahdi Nur Sunna iko hapa nyuma kwetu hapa. Simama mwalimu wa Mahdi Nur Sunna uonekane hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kazi ya Sheikh Yusuf hiyo. Mahdi Nur Sunna iko nyuma yangu hapa. Sheikh Juma kaja na watu wengi, ameongozana na mashekhe wa wilaya za Arusha. Hebu simameni, wilaya tatu amekuja nazo hapa. Basi sasa asome angalau mmoja mmoja atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Najitambulishe.
Naitwa Rajabu Ali Mangi, shekhe wa wilaya ya Karatu.
Huyu ni shekhe wa wilaya ya Karatu, lakini
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hassan Wazir Salim, shekhe wa wilaya ya Arumeru.
Arumeru hiyo mjini huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ahmed Saidi Kisanda, shekhe wa wilaya ya Monduli. Karibuni sana Monduli.
Nimesikia hao ni mashekhe wa wilaya mbalimbali, lakini yuko shekhe wa wilaya, lakini yuko watu waliotoka Aqsa al-Madina, maana ni mwisho mwisho kabisa huko wa Tanzania. Tunaye hapa Shekhe wa wilaya Nkasi. Shekhe wa wilaya Nkasi, usimame utoe salamu. Wanatoka mbali sana, Nkasi ni mbali sana, Sumbawanga huko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni Sumbawanga sana, karibuni.
Naam.
Sumbawanga hii ni lugha ya Kiswahili, lakini kule Ufipa wenyewe Wafipa wanaita Sumbuwanga, maana yake tupa uchawi. Ila mimi mtu wa Kigoma samahani.
Basi unajua kuna tia raha sana hili jambo. Tunaye naibu katibu Tamta yuko hapa, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye huyu akiwa na Sheikh Shaabani, basi huyu mzee Yakubu Pera. Mzee Yakubu Pera maarufu naibu katibu mkuu BAKWATA na Tamta. Hao ndio wazee wa Tamta wanaoongoza Tamta kwa sasa. Naye shekhe ambaye yeye akiwa na Sheikh Shabani hamwachie hata top noti, kila nukta atakayokuwa anakuwa naye. Karibu ujitambulishe na useme shekhe wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Khamis Kasim Mwadago, mjumbe wa Baraza la Mashekhe wa mkoa wa Arusha.
Sasa yuko Abdul Maliki ndugu yangu. Huwa tukiwa Maka ndio tunategemeana mimi na yeye katika kuwafanya wale mahujaji waweze kupata raha, waweze wasipate tabu. Na huyu ni mtoto wa Mufti. Simama Abdul Malik, watu wakuone bwana, na utoe salamu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaye mwalimu wetu Mwalimu Zain bin Sheikh Abdullah Ayub kutoka Tamta, anatoka Umra juzi juzi huyu. Na umra yake huyu Mheshimiwa Mufti ndiye alosema mpelekeni umra huyu. Nendeni naye umra, mpeleke umra shekhe huyo, ili akija huku aweze kuelezea mambo ya Maka, akisomesha darasa zake aweze kuwa na ibra iliyokuwa sawa sawa. Lakini ashahiji tayari hivyo, lakini tayari kenda kujadili ile hija yake kwa umra. Mashekhe ni wengi, lakini Sheikh Uthman kutoka Mawa anaiwakilisha Mawa hapa.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujasikika bwana, hujasikika Sheikh Uthman.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni mtoto wa Sheikh naye vile vile aliwakilisha Mawa hapa. Wako ndugu zangu kutoka Handeni, lakini yuko huyu kiasili ni mwalimu wangu. Mimi nilipotoka Tawini hapa kupelekwa pale Shamsia, nikapelekwa najua, nikapelekwa pale Shamsia, nikapelekwa darasa la 4. Sheikh Yusuf ndiye alinipeleka pale darasa la 4, nikaa hapo usome hapo. Basi nikamkuta Mwalimu Musa Kunema, kuna mwingine anaitwa Mwalimu Sururu Mwarabu na mwalimu alikuwa Mkenya yule. Kwa hiyo mwalimu wangu lazima asimame atoe salamu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alikabidhiwa na Sheikh Yusuf kwamba hebu akae hapo kwenye darasa hili. Sasa yuko Sharif Abubakar ambaye ametusomea mlango wa 4. Amma baad, simama utoe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sasa nizamu ya shekhe wa mkoa wa Pwani, nimemchelewesha kwa makusudi, si kwa maana kwamba sikuwa anajua, lakini yeye ameteuliwa kwa leo afungue dimba la kutuelezea nini maana ya maulidi, nini maana ya Uislamu. Kwa hiyo nikamchelewesha, lakini sasa watu watakiwa wamuone na aweze kuingia moja kwa moja katika mada yake, kisha ndio tutairudisha maiki hii kwa shekhe mwenyeji wa mkoa, Shekhe Liuchu. Yeye ndiyo atakayesimamia protocol itakayofuata baada ya hapo, baada ya wasemaji kuisha. Lakini shekhe wa mkoa wa Pwani, karibu uzungumze na Waislamu wa Komkonga na wasiokuwa wa Komkonga. Naona umesikia waliohudhuria ni wa Komkonga na wasiokuwa wa Komkonga.